Ndio wao wanahitaji alama tatu na sisi tunahitaji alama tatu, lakini sisi tuna umuhimu kuliko wao.
Eh?
Sisi tuna umuhimu kuliko wao.
Kwa nini?
Aha, A, sisi tumepoteza michezo miwili.
B.
B, tuko nyumbani.
Oh.
Na tatu, kiwango chetu kimepanda, kimerudi kwenye perform yetu ya awali.
Ah. Kwa sasa hivi Yanga Afrika imerudi.
Yanga Afrika imerudi na nina uhakika kama ilivyokuwa zamani, na sina wasiwasi kwa Mazembe kufungika goli mbili tatu, ni za uhakika.
Kwa hiyo German Machine.
German Machine, gusa, achia, twende kwao. Hiyo ndo kauli mbiu ya kusema kwamba Yanga tuna uhakika wa ushindi, sababu mchezo unaonekana hadharani, sio mchezo wa uficho. Na kama mchezo unaonekana hadharani, Yanga tumerudi kwenye fomu yetu ya awali.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa hatuna wasiwasi yoyote wa ushindi.
Ah? Kabisa.
Kabisa tuna uhakika kupata ushindi.
Kweli?
Naam.
Eh?
Naam, naamini 100 kwa 100.
Ah, mwisho uwanja huu mlipoteza.
Tulipoteza ile ilikuwa bahati mbaya, sawa na mtu kuteleza, ijapo unaweza ukateleza kwa bahati mbaya. Hiyo sasa kama tunasema tumeteleza kwa mara moja au mara mbili, lakini tumejiboresha tena na tumejirudia tena na tumejipanga tena upya.
Sio kwamba aliwazidi Al Hilal wale.
Mimi siwezi kusema kama walituzidi. Haitoshi kwa kuwa tumefungwa goli mbili, sio kusema neno la kusema kwamba wametuzidi. Performance tulionyesha kubwa sisi kuliko wao. Ijapo walitufunga wao. Maana tutakuwa kama hadithi ya Zanzibar kusema chenga twawala magoli twafungwa sie, lakini hiyo ni bahati mbaya kwangu mimi na hesabu.
Ah.
Kwa Yanga ya leo hii ilivyorudi kwenye perform, mimi na uhakika wanafungika mbili tatu zimo.
Ah. Kwa hiyo Yanga Afrika ambavyo unaona sasa tuko dirisha dogo la usajili, mnahitaji maboresho.
Maboresho nafsi yangu mimi
Nafsi yako wewe inazungumza.
tunahitaji kama upande wa goalkeeping tumpate namba 2 ambaye anaweza kumpa ushindani kidogo Diarra, alafu haitoshi kama namba 3 Msheri tunaye anafaa, anatosha.
Ah. Eh.
Alafu tupate kidogo au walau hata mtu mmoja au wawili upande wa steka wa ufungaji wa kumsaidia Dube, wa kumsaidia Mzize.
Striker. Kwa hiyo wewe upande namba 2 manake Kibwana simemuona lakini anakiwasha Kibwana.
Upande wa namba 2 nafsi yangu mimi, hata mshabiki mwenzangu kama anakuja hapa mfano yeye kuongea hapa, namba 2 hatuna wasiwasi naye. Yule mchezaji kiraka, 2 anacheza, 3 anacheza, hata namba 7 kama unamweka yao unamweka 2 7 anacheza nani? Kibwana anacheza yule, ni mchezaji mzoefu.
Unaona goalkeeper.
Aliko goalkeeper tu namba 2 wa kuleta ushindani kidogo na Diarra. Alafu kwa namba 3 anatosha Msheli, yuko vizuri, kiwango chake kizuri, kinaridhisha. Alafu tupate na namba 9. Namba 3 kama hii namba 3 mfano Kibabage na Shedraki sio mbaya. Sio mbaya, wanafaa kulingana na kiwango chao.
Ndio umepewa nafasi kwenye benchi pale sasa hivi unasema TP Mazembe, hebu tupange kikosi.
Mimi kama napanga kikosi
Ndio upo pale kwenye nyasi pale umetulia.
najua leo yao watakuwa hayupo.
Sasa si ndio kocha ndio unajua sasa.
Sababu mimi kama ni kocha nampanga pale yao namba 2, hayupo, basi nitampanga Kibwana namba 2.
Hayupo. Bwana, goalkeeper.
Na goalkeeper nitampanga Msheli kwa kuwa atakuwa Diarra hayupo. Lakini kama Diarra yupo basi kama Diarra karudi nampanga Diarra. Namba 2 nampanga Kibwana, 3 nampanga Shedrack Boka, 4 na 5 wanamaliza watu wawili, Baka na Jobu. Namba 6 nampeleka Aucho, namba 6 7 naweza nikamrusha mtoto Duke Abuya.
Ah, Duke unajua.
Duke Abuya namwaminia. 11 kule naweza nikampeleka Clement Mzize.
Clement?
Clement Mzize.
Ndio.
8 naweza nikampeleka Mdathiri. 9 na 10 wanaweza kamaliza kama wanavyokwenda sasa hivi double stacker. Anaitwa Dube, anaitwa bwana, kama Dube atakuwepo pale kwa kuwa 11 nishampeleka sema nampeleka Mzize. Tunaweza tukamweka labda Dube akamaliza namba 9, namba 10 akamaliza Pacome.
Ah, Pacome.
Hapo mchezo kaenda vizuri.
Mfumo gani hapo unatumia?
Mfumo gani hapo nautumia? Naweza nikatumia 442.
442.
Ni mfumo mzuri sana 442, mfumo hatari.
Hatari huo. Wewe unaweka pale katikati wanne juu wawili.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa, double stacker hiyo.
Double striker hiyo.
Hawakukosi hao.
Eh?
Hawakukosi hao.
Hapo ukai kwenye benchi hapo.
Hata kwa goli la offside.
Yaani hapo ukai kwenye benchi muda wote unapiga.
Hapo muda wote yani wewe muda wote unashangilia tu.
Ah? Eh?
Na uhakika hiyo.
Yaani muda wote hapo unapuliza vuvuzela tu.
Muda wote tunapiga vuvuzela. Sina kusema nipumue mimi kwa sababu naona vijana wananipa raha ndani ya dimba.
Hapo unakuwa unawaambia tu moja achia.
Moja achia, gonga moja achia, twende kwao.
Ah ah.
Haina kurudisha nyuma hiyo.
Ndio.
Hiyo hatutaki.
Ah ah.
Kama mpira aliokuwa nao Zawadi Mawia, unapata mpira wewe open chance, mtu uko kwenye chance unarudisha nyuma, wakati mpira unamuona mtu uko open chance kumpelekea hapa.
Eh. Anapiga hivi anafanya hivi. Unaielekea unapiga hivi.
Hiyo hatutaki. Sisi tunataka gusa, achia, twende kwao.
Kwa sasa hivi kugusa chap.
Angalia ndugu yako wewe kasimama space gani?
Tia rangi.
Hata kama na adui, mletee hapo hapo, mwekee mguni, yeye mwenyewe kudhibiti mpira na kuondoka kwenda kufanya mambo mazuri.
Ndio. Mwekee mguuni, anatani tu ya hivi. Ndio.
Ndio inavyotakiwa.
Wanasema palipo Simba Yanga yupo.
Palipo Simba Yanga yupo, lakini kuna watu wengine ndugu zetu hawa wengine nao wa Simba hawa wengineo hawapo kwenye ukweli wa 100 kwa 100, sababu ukiangalia haya ni mashindano ya kimataifa. Lakini yeye utamkuta mpaka dakika hii akiwa na sisi hapa anatubeza. Hawa wanafungwa bwana, hawakumbuki kama sisi tumeweka mnara mjini kwa sababu ya wao kufungwa goli 5. Hilo hawalielewi. Sasa wanakuwa na uasili ule wa Simba na Yanga kwenye ligi. Hawana utaifa. Kama wangekuwa na utaifa wangesema Yanga leo ashinde, na sisi tunasema kesho Simba ashinde. Lakini kama tunawachukua watu wa Simba upande wa pili hapa, tutawapata wawili. Waliobaki 10 hatupo nao. Wanakuwa kwenye ule Yanga na Simba, Yanga na Simba. Ile zilipendwa ile. Si tuwe kitu kimoja kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo naombea mema kesho.
Mimi naombea mema washinde na sisi leo tushinde. Kwa haya ni mashindano ya kimataifa. Ila kama ikiwa kwenye ligi nasema wafungwe, si wadogo kwetu wala hata kuzaliwa bwana. Wale wadogo kwetu hata kuzaliwa. Na sisi tuko juu yao hata kwa kuwafunga mara kwa mara. Ijapo wao waliwahi kutokea siku moja kutufunga magoli mengi, lakini sisi tuko juu yao. 35 36 bwana. Hata kurana doto unachomoza kwenye tumbo mkubwa si yule aliyoanza. Kwa si bigi tu.
Au sio?
Wale wadogo kwetu.
Bana tunapiga.
Gusa.
Ehe.
Ukiashika achia twende kwao.
Mbona mdomo na vitendo haviendani sana? Unapiga gusa, achia, yani umepiga papo afu papo katangulia.
Haya, gusa achia twende kwao.
Ah, poa, shukrani sana. Haya, umetisha.